Ndugu wapendwa, fikirini kwa makini ni daraja gani analopewa huyu ndugu yetu katika kanisa. Bwana wetu Yesu Kristo aliyetumwa na Baba ili kuwakomboa wanadamu, naye mwenyewe aliwatuma duniani mitume 12 ili baada ya kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu waihubiri Injili na wakiwakusanya watu wote katika zizi moja, wawatakatifuze na kuwaongoza. Lakini ili utume huo upate kuendelea mpaka ukamilifu wa dahari, mitume waliwachagua wasaidizi wao, wakawapa paji la Roho Mtakatifu kwa kuwawekea mikono. Wamelipokea kutoka kwa Kristo, na kwa tendo hilo hutolewa utimilifu wa sakramenti ya daraja. Ndivyo toka kizazi hata kizazi, kwa njia ya urithi usiokatizwa wa maaskofu, umeendelezwa hapa duniani utume aliyokabidhiwa na Kristo kwa mitume, na kazi ya mwokozo inaendelea na kusitawi hadi nyakati zetu. Katika nafsi ya askofu anayezungukwa na mapadri wake yupo kati yenu Bwana wetu Yesu Kristo milele. Maana katika huduma ya askofu, Kristo mwenyewe anaendelea kuihubiri Injili na kuwagawia waamini mafumbo ya imani. Tena katika ubaba wa askofu, yeye mwenyewe anaongezea mwili wake viungo vipya na kuviunganisha. Yeye mwenyewe katika hekima na busara ya askofu ndiye mwenyewe awaongozaye nyinyi katika hija ya hapa duniani hadi kuifikia heri ya milele. Hivyo basi, mpokeeni kwa moyo wa shukrani na furaha huyu ndugu yetu ambaye sisi maaskofu kwa kumwekea mikono tunamuunganisha katika urika wetu. Tena mheshimuni kama mtumishi wa Kristo na mgawaji wa mafumbo ya Mungu, maana yeye amekabidhiwa ushuhuda wa Injili ya ukweli na huduma ya Roho Mtakatifu na ya haki. Nanyi yakumbukeni maneno ya Kristo asemaye na mitume, awasikilizaye nyinyi anisikiliza mimi, naye awakataaye nyinyi anikataa mimi, naye anikataaye mimi amkataa yeye aliyenituma. Hakika baadhi yenu mnakumbuka Lazarus Mnogo alikulia katika kijiji cha Homboza. Mnaijua pia familia yake na jamaa. Na wengi wenu hakika mnakumbuka siku ambayo alikiri kwa kiapo nadhiri zake za kidini katika shirika la Wasalatoriani na kuwa mmoja wa Wasalvatorian wanaotumikia leo nchini Tanzania, haswa katika dayosisi ya Tunduru Masasi, ambapo aliishi na kufanya kazi katika nafsi mbalimbali kwa miaka mingi. Bado wengi hukumbuka kuwekwa kwake wakfu kwa ukuhani na misa ya kwanza alisherehekea mahali pake pa asili. Walakini sasa anarudi katika dayosisi yake asilia, sio tu kama jamaa yenu, ambaye wengi wenu mmeshuhudia kukua kwake kama kuhani wa Salvatorian. Lakini anakuja kama askofu wenu mpya na jukumu la kuwaongoza kwa Mungu. Katika muktadha huu ni vizuri kukumbuka maneno ya Bwana wetu aliyowaambia watu wa mji yake huko Nazareti. Nabii huheshimiwa kila mahali isipokuwa katika mji wake na kati ya jamaa na ndugu zake. Injili inatuambia kwamba kwa sababu ya kutokuamini kwao hakuweza kufanya miujiza yoyote huko. Kwa maneno mengine, nguvu za Yesu hazingeweza kutekelezeka kwa sababu ya ukosefu wao wa imani. Kwa hivyo, nawaomba mumpokee ndugu yenu Baba Lazarus kama mjumbe wa Mungu na jukumu la kuwaongoza kuelekea ufalme wa Mungu. Nawe ndugu mpendwa Lazaro, uliyeteuliwa na Bwana, uzingatie moyoni kuwa umechukuliwa kati ya wanadamu ukawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yamhusuyo Mungu. Maana uaskofu ni jina linalomaanisha utumishi wala si adama, na askofu hapaswa kutumikia kuliko kutawala, kwa sababu kadiri ya agizo la mwalimu wetu, aliye mkubwa na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikaye. Katika Injili ya leo tunasoma kwamba wanafunzi wa Yesu walijazwa na wivu na tamaa ya ubinafsi ambayo Mtakatifu Yakobo anashutuma katika somo la pili. Siku moja akiwa safarini kupitia mji wao wa asilia wa Galilaya, Yesu alikuwa akiwafundisha na kuambia kwamba atakabidhiwa kwa watu watakaomuua, akiwafundisha na kuwaambia kwamba atakabidhiwa kwa watu watakaomuua na siku tatu baada ya kifo chake atafufuka. Lakini hawakuelewa msemo huo. Badala yake walikuwa wakijadiliana wao kwa wao njiani ni nani aliye mkubwa zaidi. Kisha akawaita wale 12 akawaambia, ikiwa mtu yeyote anataka kuwa wa kwanza, atakuwa wa mwisho kwa wote na mtumishi wa wote. Kwa hivyo kumbuka kutokukamilika kwako mwenyewe. Kama mtumishi mzuri wa Mungu, lihubiri neno wakati ufaao na wakati usiofaa. Onya kwa umilivu wote na usiache kuomba kutoka katika utimilifu na utakatifu wa Kristo. Wingi wa neema mbalimbali kwa ajili ya watu uliokabidhiwa. Uwe mgawaji wa mafumbo ya Kristo, msimamizi na mlinzi mwaminifu katika kanisa unalokabidhiwa, uliyeteuliwa na Baba ili Uiongoze familia yake, basi ukumbuke daima mchungaji mwema ambaye anawajua kondoo zake nao wanamjua, na yeye hakusita kuutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Uwapende wote anaokukabidhi Mungu kwa upendo wa kibaba na kindugu, kwanza mapadri na mashemasi washiriki wako katika utumishi wa Kristo, lakini pia walio maskini na wadhaifu, wasafiri na wageni. Uwahimize waamini wote washirikiane nawe katika kazi ya kitume, wala usikatae kuwasikiliza kwa radhi. Aidha, kuhusu wale ambao hawajaingizwa bado katika zizi lile moja la Kristo, nao uwashughulikie bila kuchoka, maana hao nao wamekabidhiwa kwako na Bwana. Katika kanisa Katoliki linalokusanyika kwa kifungo cha upendo, wewe umeunganyika katika urika wa maaskofu, hivi kwamba usiache kujishughulisha na makanisa yote. Nawe uyabuni kwa moyo radhi makanisa yanayohitaji zaidi msaada. Hatimaye ulitunze kundi zima ambapo Roho Mtakatifu amekuweka ili usimamie kanisa la Mungu. Ulitunze kwa jina la Baba ambaye katika kanisa wewe usura yake, na kwa jina la Mwana wake Yesu Kristo ambaye unapewa wadhifa, kwa jina la Roho Mtakatifu ambaye huhuisha kanisa la Kristo na kututegemeza sisi katika udhaifa wetu. Amina.